Kwingineko ni kwamba baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA limepokea udhamini wa kitita cha shilingi milioni 42 kutoka kwa kampuni ya ubashiri ya Betika kabla ya kuandaliwa kwa michuano ya kuwania dimba la CECAFA Kagame mwaka huu. Mashindano hayo baina ya vilabu yanatarajiwa kung'oa nanga tarehe 2 hadi tarehe 15 mwezi ujao jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Timu 12 za baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA zitachuana kuwania ubingwa katika mashindano ya mwaka huu yatakayoandaliwa nchini Tanzania. Kenya Police itawakilisha Kenya huku Singida Black Stars ikiwakilisha nchi mwenyeji Tanzania. Washindi wa fainali za mwaka jana na washindi mara tatu APR watapeperusha bendera ya Rwanda huku Vipers wakiwakilisha Uganda.
It is a great pleasure for us to come and make that announcement of being the official sponsor of the tournament and giving 42 million Kenya shillings to support this sponsorship. And just to commit that, as Betika has always done as a partner in supporting sports.
Yeah, I'm so excited. I'm so excited that to have a partnership like Betika during this season, especially during the coming of AFCON.
Tunapata partner mwingine tena mwaka huu wameingia Betika na unaona kabisa kwamba ofa yao ni nzuri, kwa hiyo ina maana hatutakuwa na sababu nyingine ya kutofanya haya mashindano ya Kagame.
Wakati huo huo, Sudan Kusini itawakilishwa na El Merreikh na SC Bentiu huku Mlandege ikiwakilisha Zanzibar. Kenya imejumuishwa kundini A pamoja na Singida Kade Kote kutoka Djibouti na Kofi ya Ethiopia. Kundi B linajumuisha APR ya Rwanda, NEC ya Uganda, Bumamuru kutoka Burundi na Mlandege ya Zanzibar. Frederick Muoki, Darubini Michezo.